Siku ambayo daima hawataisahau wanafunzi wa chuo hiki. Ingawa baadhi walinusurika mauti, mamia ya wenzao waliwekwa mateka ndani ya bweni na kuuawa. Licha ya eneo la Garissa kukabiliwa na tisho la kushambuliwa, hata hivyo hakuna aliyedhania kungetokea mashambulizi ya aina hiyo. Mauaji ya kwanza yalianza katika darasa hili. Wakati washambuliaji wakielekea kwenye mabweni, walisikia sauti za wanafunzi wa Kristo wakiwa kwenye maombi. Kisha wakaingia na kuwapiga risasi na kuwaua wote 12. Alama za risasi zimesalia kwenye ukuta wa darasa hili, alama ambazo daima zitasalia kwa Wakenya wengi. Rachel Munjiru alikuwa miongoni mwa waathiriwa wa kwanza. Alipigwa risasi mara 7. Risasi moja ilipitia kwenye uti wa mgongo na kumwacha kilema.
Mwili hauna nguvu kama kitambo, lakini niko na matumaini, naweza pata nguvu ya miguu, naweza tembea, nitaendelea na masomo yangu na nitapata ile kazi yenye nilikuwa nataka kufanya, na nitasaidia wengine, nitasaidia familia yangu.
And now.
Hii leo masomo yanaendelea. Manusura wa shambulio la hapo mwezi Aprili mwaka uliopita wanaendelea na masomo yao katika vyuo vingine. Hii ina maana wanafunzi walioko hapa ni idadi ndogo sana ikilinganishwa na idadi kamili ya wanafunzi waliokuwa kwenye chuo hiki.
Unajua raia katika
Mkuu wa usalama katika eneo la kaskazini mwa Kenya anasema operesheni ya kupambana na ugaidi imeanza kuzaa matunda.
Kusema kweli haijakwisha sana hiyo tisho la Al-Shabab because kuna wengine ambaye ni wa Kenya ambaye bado hawajarudi, lakini kwa ujumla kwa asilimia 90 au 85 imepungua, na wameona kwamba tumeshika Al-Shabab wengi sana, pia tumeshika silaha nyingi sana katika sehemu hii, especially Garissa refugee camps na Mandera.
Usalama umeimarishwa katika chuo hiki na wapiganaji wa Al-Shabab wanaelewa hili. Wamekuwa wakilenga maeneo ambayo hakuna usalama wa kutosha na kuna baadhi ya maeneo kama haya hapa nchini Kenya. Ngendo Angela, BBC Dira ya Dunia, Garissa, kaskazini mwa Kenya.